Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Faya humata alislam wa hurras alaqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu fa innahu qad faza almuttaqun, kama qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Watukufu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za muda huu, habari za saa hizi, mnaendeleaje? Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila hali, lakini pia tumtakie amani, tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ikiwa tunaendeleza tena mwendelezo wa vipindi vyetu hivi pendwa, vipindi ambavyo vinatuelimisha mambo mbalimbali. Na katika video hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, nimekuleteeni man qala hadhihi alkalima alfa marra fataha Allahu lahu khazainu samawati wal ardi wa hiya kalimatul adhim, wa hiya kalimatun adhim. Yule atakayesema neno hili mara 1000, Mwenyezi Mungu atamfungulia hazina za mbingu na za ardhi, na neno hili ni kubwa mno. Je, unajua ni neno gani hilo? Ukilisema mara 1000 tu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anakufungulia wewe hazina zake za mbinguni na ardhini. Twende pamoja na mimi mpaka mwisho maudhui hii ili ujue ni neno gani hilo na namna gani utakavyofanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, neno lenyewe ni kalimatu tauhid. Kwa hiyo kalimatu tauhid ni neno la tauhidi. Ni neno la tauhidi bimaana la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kalima at-tauhidi, kalima ya tauhidi, neno ambalo linamuingiza mtu katika Uislamu, lakini pia ni shiaru, ni nembo ya Uislamu, ni nembo ya kumpokesha Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Naam, wapendwa watazamaji, kalima hii ndugu yangu ukiitamka kwa yakini, muqinan, ukiitamka kwa yakini kweli kweli na kwa ikhlasi kweli kweli, na ikawa moyo wako umetakasika kutokana na shirki na kufuru, na ukawa moyo wako umetawanyika, umesalimika na mambo yote mabaya mabaya, na ukatamka neno hili kwa ikhlasi na kwa yakini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua hazina zake za mbingu pamoja na ardhi kwako wewe. Kikubwa unachotakiwa kufanya hapa ni kuwa na yakini na ikhlasi na kuwa kusafishika kutokana na shirki na riaa na kutokana na mambo mabaya kutokana na kalima hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika moja ya hadithi, siku moja Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, saala sayyidina Musa alayhi salam faqala ya rabbi kulli ala dhikrin adhkuruka bihi. Musa alayhi salam siku moja alimuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amuoneshe au amfundishe dhikri ambayo atakuwa akimtaja kwayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, anamwambia Allah, nifundishe au nionyeshe dhikri ambayo utajo ambao nitakuwa nikikutaja kwayo utajo huo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alichomwambia, faqala rabbuna jalla jalalu, Mola wetu akamwambia, kul ya Musa la ilaha illa Allah, ewe Musa sema la ilaha illa Allah. Huo ndo utajo pekee ambao utanitaja mimi kupitia utajo huu. Famakatha sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, Nabii Musa alikaa muda yakuluha, akiwa anausema uradi huo. Lakini thumma qala marratan thaniya, kisha akarejea tena Nabiullahi Musa baada ya kukaa hali ya kuwa akitaja dhikri hiyo la ilaha illa Allah, kana kwamba Musa akaona kama vile haitoshi, akarudi tena kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na akamwambia vile vile, akamwambia kulli ala dhikrin adhkuruka bihi, ya Allah, nionyeshe utajo tena mwingine ambao Nitakutaja kupitia utajo huo. Mwenyezi Mungu akamwambia, faqala rabbuna jalla jalalu, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, ewe Musa, la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah, neno hili la la ilaha illa Allah, law wazanat fi kifa, kama litawekwa katika mizani upande mmoja, wasamawatu sab'i wa man fihinna, na mbingu na ardhi na vilivyomo, wal ardina sab'a, na ardhi saba, wa man fihinna, na vilivyomo ndani yake, basi vikawekwa upande mwingine, la rajahat kifatu la ilaha illa Allah. Subhanallah alazim. Hili neno la ilaha illa Allah basi litakuwa ni zito, litakuwa ni zito wallahi kuliko hizi mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo, kwa sababu neno la ilaha illa Allah ni neno zito, ni neno la tauhidi. Musa anaambiwa hilo neno litakuwa ni zito kuliko mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Subhanallah alazim. Sasa katika miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule man qala la ilaha illa Allah muqinan wa ikhlas, yani yule atakayesema neno la ilaha illa Allah kwa yakini na kwa ikhlas, akasema la ilaha illa Allah kwa yakini na ikhlas, na akawa hana shirki ndani yake, akawa hana mambo machafu ndani yake kutokana na kilima hii, basi Mtume anasema futiha abwab as-samaa, hii la ilaha illa Allah inapasua mawingu, inapasua anga, milango ya mbingu inafunguka mpaka inamfikia mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa hii kalima ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji, kalima hii wengi yaweza kuwa hatujui, lakini ni kalima ambayo inafungua hazina za mbingu na ardhi. Iseme mara 1000 kila yaum, fanya hivyo kila siku. Na baada ya kufanya hivyo, baada ya kuitaja hivyo mara 1000, basi muombe, fad'ullaha hajataka, muombe Mwenyezi Mungu haja yako. Chochote kile unachokitaka cha kheri, Allah tabaraka wa taala atakupatia, wala haitofika hata siku 7. Itamke kwa yakini sana mara 1000 tu kila yaum, fanya hivyo kila siku, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba radhiallahu anhum, jaddidu imanakum, fa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, biqawli bikathrati la ilaha illa Allah. Aliwaambia masahaba, fanyeni upya imani zenu. Wakamwambia masahaba, vipi tutafanya upya imani zetu? Akasema, tajeni sana la ilaha illa Allah, basi imani zenu zitapanda zaidi na zaidi na zaidi. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ichukue hii tuifanyie kazi. Una shida zako, una matatizo yako, basi fanya hivi, alafu mwisho muombe Mwenyezi Mungu haja yako, Allah atakupa biidhnillahi tabaraka wa taala, haitopita hata siku 7.